Na tumefurahishwa sana na hatua ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameifanya ya kuunda tume hii ili kupitia changamoto zilizopo katika mfumo mzima wa haki jinai, lakini pia kuzipatia utatuzi changamoto hizo. Jeshi hili la polisi na vyombo vingine chunguzi vikiwezeshwa kufanya uchunguzi kwa ufasaha, lakini vikaongezewa nguvu ya wataalamu na vikaongezewa pia nguvu ya rasilimali ya watu wengine ambao wanafanya upelelezi. Tunaamini baada ya muda mchache ujao, miaka michache ijayo, malalamiko haya yatakuwa yamepungua kwa kiwango kikubwa sana au yamekwisha kabisa. Na kama nilivyoongea awali, mwananchi, kuna maoni ambayo yametolewa kwamba pia wananchi kwenye maeneo yetu tunayoishi kuhakikisha sio tu kusubiri kosa litendeke la jinai, lakini swala la kuzuia utendekaji wa makosa ya jinai ni swala la muhimu sana. Preventive measures. Yaani kwa miji tunayoishi sasa hivi, hasa miji mikubwa, changamoto kubwa ni watu kutokufahamiana. Kwa hiyo wahalifu na uhalifu umekuwa ukiongezeka kwa sababu ya jamii zilizokuwa zamani. Kwa mfano, watu wametoa maoni kwamba tuwe na nyumba, mitaa ambayo ina mabalozi wa nyumba kumi kumi au viongozi wa eneo fulani ambao wanawafahamu watu wanaokaa eneo hilo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kubaini kama kuna uhalifu sehemu hiyo. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la msingi kuhakikisha tunarudi kwenye jamii zetu na kuhakikisha tunazuia makosa ya uhalifu kabla hayajatendeka. Tusisubiri makosa makubwa kama mauaji, wizi mkubwa, unyang'anyi wa kutumia silaha, ubakaji, ulawiti. Tusisubiri makosa haya mpaka yatokee, hatua zichukuliwe. Ni wakati mwafaka wa jamii zetu kurudi na kuangalia tumekosea wapi, kwa nini makosa yanaongezeka, ili kuona kwamba tunafanya nini kupunguza makosa haya. Tumekuwa na changamoto sana kubwa sasa hivi ya mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, hasa swala la ubakaji, hasa watoto wadogo wa chini ya umri wa miaka 10 na ulawiti, kuanzia kwenye majumba yetu, lakini kwenye taasisi zetu zikiwemo taasisi hata za kidini, taasisi za shule na vyuo, kumekuwa na changamoto hizo. Mambo ambayo zamani kidogo hayakuwepo sana, lakini tunaona yanaongezeka. Lakini tumegundua na tumeona hata watu wanavyoshauri kwamba changamoto zimeanza chini, kwamba hakuna namna nzuri ya kuzuia utendekaji wa uhalifu kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaangalia kuangalia kwenye jamii zetu na familia zetu ni namna gani tunazuia utendekaji wa uhalifu. Lakini pia kuangalia namna nzuri sana wahalifu hao wanapofikishwa kwenye vyombo vya sheria, tutoe ushirikiano wa kutosha, tuweze kuhakikisha hawa watu wanachukuliwa hatua stahiki, kwa maana ya kwamba yule anayetenda kosa ahakikishe anafikishwa kwenye vyombo stahiki, lakini vyombo stahiki vinafanya kazi yake na kumpa adhabu stahiki. Lakini jambo lingine kubwa ambalo pia limegusiwa na watu wengi ni kuwa na chombo kimoja ambacho ni cha upelelezi, kwamba ni vizuri badala ya kuwa na vyombo vingi vya upelelezi au uchunguzi wa makosa ya jinai, ni vizuri kuwa na chombo kimoja. Ni pendekezo zuri, japo pia linatakiwa liangaliwe kwa umakini, kwa sababu hivi vyombo vinafanya kazi, kila moja ina sehemu yake ya kufanya kazi. Swala la msingi ni kuangalia utendaji wa hivi vyombo. Mimi naamini kwa sasa tulikofika ni pazuri. Sisi waendesha mashtaka tulikotoka sasa hivi ni karibu ofisi nyingi sana zina ofisi ya mashtaka. Wilaya nyingi, tumebaki kwenye wilaya chache ambako bado hatujafika. Lakini tangu iingie serikali ya awamu hii, maboresho makubwa sana yamefanyika kwenye swala la uendeshaji wa mashtaka. Waendesha mashtaka wameajiriwa kwa wingi, ongezeko ni karibu mara mbili ya waendesha mashtaka waliokuwa awali. Kwa hata ukiangalia kwa sasa umalizikaji wa kesi ukifananisha miaka mitatu au minne iliyopita na sasa hivi, utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini pia ukiangalia kwenye magereza yetu ambayo kulikuwa na kilio kikubwa sana Kuhusiana na msongamano mkubwa wa mahabusu ambao kesi zao zilikuwa zinasubiri kusikilizwa. Sasa hivi ukifika magereza utaelezwa kwamba hali imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Idadi ya mahabusu imepungua kwa zaidi ya nusu ya mahabusu waliokuwa miaka mitatu nyuma iliyopita. Lakini na pia kesi zimekuwa zikienda kwa haraka na kumaliza kwa wakati. Msimamo wetu sisi sasa ni kwamba upelelezi wa kesi ukamilike ndani ya siku 90. Kesi yote ya jinai, na kama kuna sababu yote ya kesi kutokamilika ndani ya siku 90, basi kuwe na sababu ya msingi na maombi ya kuongeza muda huo yafanyike. Kwa hiyo mimi naipongeza sana Tume ya Haki Jinai kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Lakini pia ni shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha tume hii kufanya kazi yake kwa muda ambao ulipewa.